Mtu mmoja amefariki huku wengine 11 wakiugua kutokana na ugonjwa usiotambulika katika kijiji cha Mbaka, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Hii ni taarifa yake Brenda Wawire.
Kijiji cha Mbaka, kata ya Mbetsa, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Familia ya Silvanus Shiemi na Joyce Hatenje inaomboleza kifo cha mwanao wa kwanza marehemu Faith Ilanda mwenye umri wa miaka 26. Marehemu anaripotiwa kukumbwa na tatizo la kuendesha na kutapika kabla ya kuanza kulalamikia kuumwa na kifua, na aliaga dunia Ijumaa mchana wiki mbili baada ya kuanza kuugua.
Alianza kulalamika tumbo kuhara na kutapika. Akaendelea hivyo, nikamchukua nikampeleka kwa hospitali huko Luesero. Luesero walimweka tupu ya maji, akampea matawa. Hiyo matawa alikuja akameza, vile alimeza akasimama kuhara, akasimama kutapika, na akaendelea na hizo madawa. Akaanza kulia kifua.
Mbali na marehemu, mumewe Hatenje kwa jina Silvanus Shiemi na mwanawe Elfas Lumiti wamezidiwa na ugonjwa wakiwa na dalili zinazoendana na alizokuwa nazo marehemu.
Hakukuwa anakula tena, huyu hakukuwa anakula, alikuwa anaendea tu maji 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 maji. Huyo tena nilipeleka kwa Shimanyilo kwa Jacinda, akamtibu, akaweka tupu ya maji akamtibu hasi, akanipea matawa nikampatia akameza hiyo dosi yake, huyo alimaliza. Tena huyo ilikuwa tu tena kuhara, la namuona tu yani mwili ndio haina nguvu, lakini hata ameanza kukulako kidogo.
Jirani wao ambaye pia bado ni mwanafamilia hii, Anthony Magutu, amekuwa akiugua kwa zaidi ya wiki mbili sasa, akisokotwa tumbo na kuhisi kuishiwa nguvu. Hospitalini Magutu anadai kuwa alielezwa kuwa alikula chakula chenye sumu.
Na nauma na tumbo, naishiwa na nguvu, tumbo inakoroka tu inakoroka tu. Wakati walinipima waliniambia mimi nimekunywa sumu na nikawakatasha.
Mita chache kutoka kwa familia hii tunaipata familia nyingine yenye wagonjwa wawili, mama na mtoto. Familia hii inadai kuwa changamoto za kupata matibabu kwa bima mpya ya afya SHA imesababisha wao kususia kutafuta huduma zinazofaa za matibabu.
Na health workers wetu wale ambao wako katika area hii kwa community wanafanya kazi, wanatuhimiza tuende register SHA. Licha ya kuregister, unapoenda huko kama umeathiriwa na ugonjwa, hatujui tutatumia njia gani. Tena daktari anakuambia uchakua majua, enda urudi. Inabidi tunaenda private, ambayo shida yetu huko private ni malipo ya juu sana.
Agripina Mtakale, mkazi wa kijiji hiki cha Mbaka A, anapata nafuu baada ya kulazwa kwa takriban juma moja katika hospitali ya Shibwe na kutibiwa ugonjwa wa malaria. Sawia na baadhi ya majirani, alikuwa na maumivu ya kifua na mbavu, mbali na kuishiwa nguvu.
Ilinishika kifua, alafu na mbavu na miguu, na nikaenda Shima kutibiwa na sikuona tofauti. CHP akakuja akanichukua, tukaenda naye mpaka Ishisese. Kufika Ishisese akaniambia tunaenda Ishibwe, ndio nikaenda nikalazwa huko.
Wahudumu wa afya wa nyanjani tayari wameanzisha mikakati ya kabili tatizo hili, ila analalamikia ukosefu wa mapato miongoni mwa familia nyingi zilizoathirika, jambo analosema kuwa linawanyima fursa ya kutafuta matibabu.
Tulikuwa tunafikiria ni breakdown fulani, lakini kila mtu analia ugonjwa tofauti. Vile tushawatembelea ni wagonjwa 12 ambao wanaathirika. Msichana mmoja wa miaka 26 alikufa jana, mmoja ako Shibwe, mwingine ako Iguhu. Hao wanaendelea kurecover. Hao wagonjwa tuliwarejesti na SHA, wengine vitambulisho zao zikakataa, tukawatuma waende Huduma Center. Wengine wao walienda na wengine hawakuenda. Challenge yenye walikuwa nayo, wanasema hawana mapato.
Sasa tunaomba tu serikali ilipoleta mambo ya SHA isaidie watu wetu, kwa sababu kuna wengine wako na IDs na hawana simu.
Brenda Wawire, West TV, kutoka kijiji cha Mbaka, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega.